Waziri wa Kilimo kaunti ya Tharaka Nithi, Njue Kaithungu, amewahimiza wananchi kujiunga na vikundi vya kilimo ili kunufaika na mifumo mipya ya ufadhili. Kulingana na waziri huyo, chini ya mifumo hii vikundi vitapokea fedha zinazorudi kulingana na akiba yao, kutoa fursa kwa manufaa ya pamoja na ukuaji katika sekta ya kilimo.
Wakulima kwanza waungane kwa vikundi. Wakiungana kwa vikundi, wapewe masomo. Wakishapata masomo, wafanye kitu inaitwa savings, kwa sababu sasa si kupeana vitu, sasa ni kupatia wakulima tokens ambazo ni credits, waende wakatafute zile vitu ambao wanataka. So tumegraduate kutoka kupeana grants, sasa we are going to kupeana loans ambazo hazitakuwa na interest za juu, na itakuwa ikienda hivi, ukisave shilingi 1, mradi inakupatia shilingi 1. You know, we have been wondering about how do we finance agriculture. Ikikuja vitu za free, watu wanaenda wanachukua, zingine wanaenda wanaweka, hata kufanyia kazi hakuna. So this time round we will be talking about credit where 1 shilling emerge with a shilling, uende ukafanya kazi na ikuwe a revolving fund. Hiyo pesa ikikuja kwa kikundi yenu haitatoka hapo tena, itakaa hapo mkiwa mnakopeshana.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.